Jiandae kwa ibada maana kifo chako kinakaribia.
Unasemaje mtoto? Kifo tena? We mtoto!
Oa. Mbona unachukua mguu wangu?
Nimechukua mguu wako? Mguu wako sio nao au unazungumzia mguu gani?
Rudisha mguu wangu. Sitaki story nyingi.
Sasa bro, unampiga mikola nani? Mimi nakuogopa. Wewe umeniona vibaya, mimi sijachota mguu wako wala huo mchanga unaosema. Mchanga upi unaozungumzia au mguu upi unaozungumzia?
Oa dude, mbona unaleta miamsho? Nazungumza lugha ya rahisi kabisa ya Tanzania inaeleweka. Nikwambia rudisha mguu wangu hapo. Usichukue mguu wangu. Mbona uelewe au unataka univuruga ubongo wangu, si ndio?
Usinipige mikwala bro, usinipige mikwala. Sawa? Mimi sikuogopi hata kidogo, si unaelewa? Umeona vibaya, mimi sijachota chochote hapo unachosemea wewe.
Lugha nazungumza rudisha hivyo sio.
Umeona? Huu hapa na sikupi. Wewe unaifanya jeuri, nimeuchota kweli hapo nyayo yako hii hapa. Umeiona?
Wewe kumbe du mchawi wewe.
Wewe unajifanya bouncer wewe, unajifanya muuni.
Wewe unapaa. Usiku unapaaga, si ndio?
Haujui? Unauliza makofi polisi. Huu hapa.
Wewe, hebu acha. Wewe, acha kuzingua mwanangu. Wala sikuogopi wala vile vile. Yaani hata kama unapaa unapotea potea unayuka yuka wala kwa mmoja.
Una mamlaka gani ya kunipiga mimi? Eti wewe mwanamke unataka nikufanye nini? Unataka nikuhudumie, nikupe nini? Nimekuhudumia kila kitu ndani, nakupatia kila kitu, alafu unaenda kwa madanga zako unachukua hela zao unakula za wanaume. Wewe fikiri alivyokuja siku ile angenikata na panga ingekuwaje? Eti. Eh? Eti.
Niachie bwana.
Eti.
Kwani mimi natembea naye au? Mimi nilijua kama atakuja nyumbani.
Nakwambia, nisikilize sasa. Leo nakuacha, nakupa hata kama ni talaka leo nakupa na unaenda kwenu.
Unamalizana naye unatoka naye.
Nishakwambia. Sawa. Nakwambiaje? Wewe leo tunaenda kwa mjumbe mimi na wewe.
Yaani siendi.
Nakwambia tunaenda.
Siendi nakwambia.
Nakwambia tunaenda.
Niachie.
Shoga yangu leo wale walimu tumewapatia ujue.
Sana.
He.
Yaani tumefanya bomba.
Yaani leo hatujapigwa, hatujachapwa, yani sisi ndo makontawa. Unajifanyaga wajanja wenyewe, hasa alochelewa namba apite mbele. Na baridi hili kuamka asubuhi nafanya mchezo, nisilale, eti niamke asubuhi.
Asubuhi Anaanzaje?
Yaani ile dawa kiboko shoga yangu. Yaani navyokuambia hapa. Sasa sijui nikwambie jambo moja. Wow, mpenzi wako mpenzi wangu lazima idawa nao tuwafanyie. Yaani wawe kama mazipezipe. Tunaambia bwana, kuanzia leo mimi na wewe basi, sikutaki tena. Afu tunaona wanavyo shake shake. Ah, hey.
Hey! Hilo umesema.
Ah, hey.
Yaani umenena. Mimi bwanangu nishaanza kumchoka.
Ha, kwanza hana hata hela, sijui nimempindia nini.
Viperfume perfume shoga yangu ndo vilinishawishi.
Wewe. Ha. Sasa subiri. Na yule mdada wa jana yule alojifanya yeye anakaa mdomo yule.
Si lile bonge bonge.
Naye tunamfanyizia leo usiku. Hakuna kulala. Makaburini upo.
Kaburini tena.
Si unaogopa nini? Ah.
Sio hivyo, usiku pale tukitoka mama akishtuka.
Ha, wewe hujui? Ninanyata. Ninanyata.
Hapo umenishawishi sasa.
Ha!
Hey!
Itanoga vipi?
Itanoga vipi shoga yangu? Sasa sio kwa yule tu, hata walimu akituzingua siku nyingine.
Tunabaruza. Tunabaruza. Tuondoke zetu.
Fulu kuchelewa, fulu kutokuandika.
Yaani.
Nisikilize. Hapa nimekuita kukuambia jambo hili moja, tena likukae kwenye akili yako. Kuanzia leo, muda huu, sasa hivi, mimi na wewe sitaki tena mahusiano.
Nasemaje?
Kama ulivyosikia.
Hivi sijakuelewa vizuri. Kwa unachokiongea kime unatoka ndani ya kichwa chako kweli?
Yaani sio ndani ya kichwa, ni kwenye moyo. Yaani ndani ya moyo wangu umetamka kuwa sikutaki. Hapo sichoelewa kipi?
Kwa nini umeamua kufanya hayo maamuzi?
Ni maamuzi kama nilivyoamua kuwa na wewe na ndivyo nimeamua kumove on.
Hivi sasa kulikuwa na umuhimu gani wa kuniambia nibadilike kipindi kile?
Niliamua tu kwa sababu sasa hivi umekuwa blazameni, unapendeza, ma headphone hayo ndio hivyo. At least hata unaweza ukatembea huko ukapata mwanamke mwingine ambaye akalizika na muonekano wako.
Kupendeza sio shida. Shida ni kwamba ni bora ungeniacha na tabia zangu zile zile. Wewe ndio watu wengine walikuwa wanaipenda tabia yangu.
Wewe ishi hapo hapo. Kuna mwanamke ambaye anaweza kumpenda mwanaume muuni? Umeona wapi? Saa ngapi? Lini? Wewe tulize hicho kichwa chako hicho. Maanake kwanza nicheke. Sasa nisikilize, kama nilivyokuambia, nishaongea mimi na wewe basi, namaanisha sikutaki. Mshenzi wewe.